Na mtazamaji, habari hivi sasa ni ya kwamba mrengo wa Azimio la Umoja utaweza kuwa na kibarua kikubwa kwa ajili ya kuendeleza maandamano yao walioweza kuratibisha, kuyapanga na kuyaanzisha siku ya leo, kwani habari za hivi sasa zinazotufikia katika chumba chetu cha habari ni kuhusiana na kile ambacho naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua pamoja na inspekta mkuu wa polisi Mheshimiwa Japhet Koome pamoja na CS Kindiki wameweza kuzungumza kuhusiana na maandamano hayo ya mrengo wa Azimio la Umoja kwa ujumla. Ameweza kubaini kwamba hawangeweza kupenda mwanabiashara yoyote yule katika taifa hili la Kenya aweze kusimamisha biashara zake kuhusiana ama kuwa na hofu dhidi ya maandamano ya kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja. Wameweza kuahidi kutoa usalama ambao utaweza kulinda mwananchi wa kawaida kutokana na madhara ambayo huenda yakaweza kusababishwa na maandamano ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, ni wazi ya kwamba kauli hii ya Mheshimiwa Naibu wa Rais Bwana Rigathi Gachagua, Inspector Jenerali Japhet Koome pamoja na Kithure Kindiki imeweza kuja baada ya ziara ya Mheshimiwa Rais William Ruto nje ya taifa hili la Kenya. Je, mtazamaji, mtazamo wako ni upi? Maandamano ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga siku ya leo yataweza kufaulu, huku kile alichoweza kukisema Mheshimiwa Naibu wa Rais Bwana Rigathi Gachagua kutoshindwa kufaulu ama kutimiza ahadi ya kuweka ulinzi wa kutosha kwa wananchi na biashara za Wakenya katika taifa hili la Kenya dhidi ya maandamano hayo ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Je, mtazamaji, mtizamo wako ni upi? Ningependa uweze kusubscribe, pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.